Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Leo ikiwa ni Novemba 11, 2022 katikati ya Dar es Salaam Kariakoo, na hapa kwenye meza ya magazeti, sio mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tutapiga story na mashabiki, lakini pia kufikishia kichwa cha magazeti kwenye habari za michezo ikiangaza hapa nyumbani katika gazeti moja. Lakini pia leo bila kusahau klabu ya Yanga, Young Africans inarudi nyumbani majira ya saa 7 mchana baada ya kutoka kule jijini Tunis nchini Tunisia kucheza na klabu Africain kwenye mechi ya marudiano ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na Yanga kuweza kupindua meza kibabe kwa goli moja ambalo limefungwa na Aziz Ki na limeweza kuwasongesha mbele hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. So imekuwa ni faraja lakini pia ni sherehe kwa mashabiki wa Yanga leo kuweza kuipokea timu yao majira ya saa 7 mchana, na kila habari tutakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV, matukio yote utayaona. Ndio maana nakusisitiza pointi ya msingi, fanya hapo chini kusubscribe, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya Instagram kama @jrmtitatv, na pia kwenye Instagram pale tuna akaunti nyingine kama @jrmtitatv TZ, kwenye Facebook J&R Mtita TV, na pia kwenye TikTok unatupata kama J&R Mtita TV. Kama meza magazeti tena leo katika katikati ya jiji la Dar es Salaam Kariakoo, harakati zinaendelea kama unavyoona, lakini pia wadau wa michezo wako katika meza ya magazeti. Ukitazama magazeti hapa nyumbani yameangazia nini siku hii ya leo, na hapa nimechagua gazeti Champion kutoka Global Publishers, lina vichwa vya habari kadhaa ambavyo vimeangazia leo kwenye habari zao. Wanasema baada ya kumng'oa Mwarabu, Yanga yaweka rekodi kali Afrika. Baada ya kumng'oa Mwarabu, Yanga yaweka rekodi kali Afrika. Ni gazeti Champion leo limeandika hivyo Novemba 11, 2022. Lakini pia linasema Simba waukubali mziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Simba waukubali mziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Nakala ya gazeti Champion ndio litakufanyia au ambalo litakupa habari zaidi kuhusiana na kichwa cha habari hiki ambapo linasema Simba waukubali mziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Kitu gani ambacho wamekubali Simba? Nakala hii inakuhusu. Majanga winga Simba nje wiki 4. Majanga winga Simba wiki 4. Yanga sasa tunarudi kuchukua makombe yetu. Yanga sasa tunarudi kuchukua makombe yetu. Lakini pia kuna habari pembeni huku inaonyesha, inasema kwamba mtakoma hasira zote za Simba kumalizia kwa EF. Mtakoma hasira zote za Simba kumalizia kwa EF baada ya kuweza kutoa sare ya goli 1-1 na Singida Big Stars pale kwenye uwanja wa Liti tuliona weekend hii. Pia kuna habari hapa ambayo inahusiana na kombe la dunia Ufaransa yatangaza chama lao. Kombe la dunia Ufaransa yatangaza chama lao. Tuliona pia kikosi cha Brazil vile ambavyo walivyotangaza kupitia mitandao ya kijamii pia tuliona. Sasa Ufaransa pia watangaza chama lao. Hili ni gazeti Champion leo limeandika vichwa vya habari vichache ambavyo vimeangazia. Pointi ya msingi ni kupata nakala ya gazeti Champion, lakini pia nakala ya magazeti mengine ya michezo ili uweze kufahamu leo vichwa gani vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti hapa nyumbani, habari za michezo. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko director Tony kama kawa, na anahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mfuate kwenye Instagram kama @director Tony Mark, @director_Tony Mark, inakuwa vyema sana. Sasa nataka nikufikishie habari njema. Nikikunyima habari njema itakuwa si ungwana. Uungwana ni kupeana habari njema, na habari njema ni kwamba sasa hivi fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Wembe wa Clean Shave, Tony Touch, Mkata Umeme na Imaco Security Systems Limited. Sasa nikupe habari njema, nimewatagi hapo kwamba sasa hivi ambapo unahitaji kuwa na muonekano mzuri, kuwa na unavutia, basi sehemu sahihi ya kupendezesha muonekano wako basi ni J&R Mtita Unisex Saloon, kwa sababu muonekano wako unakuwa vizuri kabisa kwenye masuala mazima ya muonekano kwenye nywele. Hawa J&R Mtita Unisex Saloon wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika pale. Pia wanapatikana Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, na pia wanapatikana sasa hivi Shangwe pale Kigamboni. Ukienda Shangwe, huduma imesogezwa kwa ajili yako mtazamaji wa J&R Mtita TV, lakini pia kwa ajili yako Mtanzania, fika Shangwe.
Shilingi 2000 tu za Kitanzania, wala usiogope vioo. Najua kuna mtu ambaye anaogopa vioo bwana. Inawezekana hapa wakawa wananyoa watu fulani mtaani, wenyewe vijana ni tamaduni. Hapana, hata wewe pia unaweza kunyoa kwa sababu shilingi 2000 za Kitanzania inaweza kufanya ukaonekana smart kabisa. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, sio? Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wasambazaji pia, wanapatikana Nyeburu pale Chanika. Kama unatoka Gongo la Mboto, ukishuka Nyeburu unavuka pale mkabala na Kilimanjaro Bar. Wanauza vifaa vyote vya ujenzi kama gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC na kadhalika, lakini pia wana samani za ndani, furniture zote zinapatikana pale, vyombo vya jikoni vinapatikana pale. Watembelee Instagram, nisikuhadithie, usiseme labda nawapamba sana, ili uweze kuona bidhaa zao ambazo zina utofauti mkubwa sana kama @tok_general supply limited. Naitwa Babu Ali kutoka jiji la Dar es Salaam. Niko na director Tony.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.